الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Baada ya utangulizi huo, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutupa fadhila yake ya uhai mpaka sasa tukaweza kukutana hapa na tukapata fursa ya kukumbushana mawili matatu katika mambo yenye manufaa na maslaha kwa ajili ya maisha yetu ya kwanza na yajayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe manufaa ya matumizi ya wakati huu na faida yake atuwekee katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, nitazungumzia mada ya uwajibikaji katika amali za kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya waumini bila ya ubaguzi wa jinsia. Tukiwa wanadamu na tukiwa waumini, sote ni watumishi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni kiibada tuna majukumu sawa. Hawajafadhilishwa wanaume juu ya wanawake wala wanawake juu ya wanaume katika suala la amali au utumishi au utendaji, ila Mwenyezi Mungu amefadhilisha wanaume juu ya wanawake katika masala ya dhamana aliyowapa. Lakini kwenye utumishi tuna majukumu na wajibu sawa, wanaume na wanawake. Lengo ndo lile lile, kuwa tuko hapa kwa ajili ya kutahiniwa, na kila mwenye kufanya mtihani anasubiri jawabu yake, matokeo yake, na matokeo yake yatamuweka pema au pabaya yeye mwenyewe. Hakuna mtu ambaye ataingia peponi kwa sababu ya kupitia mgongo wa mwingine, wala hakuna mtu atakayeingia motoni kwa sababu ya makosa ya mwingine. Kila mtu anahesabiwa kwa yake, na ndiyo yatakayomnyanyua au yatakayomponza. Kuna siku katika masiku ya awamu ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hijra, wakati huu Mtume yuko Madina, alitoa hutuba maalum kwa ajili ya akina mama, na katika hutuba yake ndefu kidogo akasema maneno kuwaambia akina mama katika hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira na ameipokea Imam Tirmidhi. Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hutuba hiyo alisema, maashara nisai, enyi wanawake, tasaddaqna wa akthirna min alistighfari, jitahidini sana kutoa sadaka na mufanye kwa wingi istighfari.
Istighfari maana yake ni mtu kuamua kwa makusudi, akatenga wakati walau wa dakika 5, wakati huo akaamua ninakaa kitako hichi makusudi kwa ajili ya kumuomba msamaha Mola wangu. Hiyo ndo istighfari. Kwa hiyo Mtume amewaambia wanawake jambo hili walifanye sana. Yeye Mtume pamoja na kuwa kasamehewa makosa yake ya mwanzo na yatakayokuja, lakini pia alikuwa kila siku anamuomba msamaha Mwenyezi Mungu zaidi ya mara 100. Mara 100 anasema matamshi ya kuomba msamaha. Kwa hiyo yeye huyo aliyekuwa akafanya hivyo, kawaambia wanawake wakithirishe, wafanye sana kwa wingi tabia ya kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Sababu iliyopelekea awaambie hivyo akaitoa akasema, fa inni raaitu kunna akthara ahli nari, toeni sana sadaka na kithirisheni sana kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi nilikuoneni nyinyi wengi wenu ni watu wa motoni. Yani wanawake watakwenda motoni kwa wingi zaidi. Takwimu tu za kisiasa zinatuonesha population ya nchi yoyote duniani, hasa kwa zama hizi, wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Lakini pia na takwimu ya kiutumishi kwa Mwenyezi Mungu, ibada zetu, wanawake ni wazembe zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Mtume akawaambia wanawake, toeni sana sadaka nyinyi waumini, wanawake waumini, na mutenge wakati wa kumuomba sana msamaha Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi nimekuoneni nyinyi wengi ni watu wa motoni. Kawaona wapi na lini? Kawaona siku alipofanyiwa safari ile ya Isra na Miraj, alikaguzwa Mtume wa Mwenyezi Mungu pepo na yaliyoko peponi na moto na yaliyoko motoni, na njiani alimopita kuanzia hapo Maka mpaka akafika huko mbinguni, kaona mambo mbalimbali yanayohusu umati wake. Kwa hiyo yeye baada ya kurudi, na kama ni mtu mwenye dhamana ya uongozi na anawajali anaowaongoza, akaandaa utaratibu wa kujaribu kuminimize, kupunguza yale mambo ambayo yatawapeleka watu wake kwenye maafa. Kwa hiyo alipotoa hotuba hiyo akawaambia hivyo, toeni sana sadaka enyi wanawake wa umati wangu, na mkithirishe sana kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi nimekuoneni nyinyi wengi ni watu wa motoni. Qalat almar'atu minhunna jazlatun, au qalat imra'atun minhunna jazlatun. Kuna mwanamke mmoja kati ya waliokuwepo hapo kasifiwa kwa sifa ya kuwa ni jazlatun, ni mwanamke mwenye akili na upeo mpana wa kufikiri jambo. Wanawake wengi huwa wanaona mambo ya hapa kwa hapa tu, akishakerwa kwake la mwanzo analoona nipe talaka yangu, bila ya kuzingatia kitakachotokezea baada ya kupewa talaka itakuwaje, hataki kuzingatia. Wengi wanaona hapa hapa karibu na wanachukua maamuzi ya haraka, lakini huyu alikuwa ni almar'atul jazlatu, ni mwanamke mwenye akili kunjufu sana na anafikiri, fikra zake ni pana mno. Kwa hiyo alisikia hotuba ya Mtume, akasikia agizo lililotolewa, na baada ya agizo kutolewa yeye akalitia katika fikra zake, akapata maswali ya kuuliza. Akili yake ilimtuma afikirie mambo mengi. Baada ya kufikiria mambo mengi, akapata maswali ya kumuuliza Mtume. Mwanamke huyu akasema katika kuuliza, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, wama lana aktharu ahli nari, sisi wanawake tuna nini mpaka ikawa wengi tunaenda motoni? Kwa nini iwe sisi kwa wingi tunaenda motoni? Qal, Mtume akajibu, tukthirna lana wa takfurna alashira wama raaitu min naqisati aqlin wa dinin aghlaba lidhi lubin min kunna. Mambo matatu kwa uoni wa Mtume kaona haya ndo yanayowapeleka wanawake motoni kwa wingi. La kwanza, tukthirna laana, munakithirisha sana nyinyi matendo ya laana, mambo ambayo mnamlazimisha Mungu mpaka achukie, ndo laana.
Ukisikia mtu mal'unun, maana yake hayuko kwenye ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Mungu ana hasira naye, hampendi. Nyinyi mnafanya kwa wingi yale matendo ambayo yanapelekea mpaka Mungu achukie, akasirike. Wanawake hili wanafanya zaidi, ingawaje wako wanaume wanaofanya, lakini kwa wingi wanawake wanafanya hivyo. Na la pili, watakfurna al-ashira, kosa la pili litakalowapelekea wanawake motoni kwa wingi ni kwamba wanakuwa si wenye shukurani katika jitihada za waume zao, si watu wenye kutunza vizuri majukumu ya nyumba. Kwa hiyo yale mambo ambayo yamewekwa kwenye ndoa na Mwenyezi Mungu mwenyewe muumbaji, kama utulivu, mapenzi, huruma, yanakosekana kwa sababu waanzilishi wa kukosekana hayo wanakuwa wanawake mara nyingi, na wanaposababisha mambo hayo aliyoyaandaa Mwenyezi Mungu yakosekane, wao ndo wanakuwa wanabeba makosa. Na la tatu, Mtume akajibu, wama raaitu min naqisati aqlin wa dini, mimi mtume wenu sijaona viumbe katika wale mukallafina waliokalifishwa sharia watahiniwa hapa duniani, wanadamu na majini, sijaona walio na upungufu wa akili na upungufu wa dini kuliko nyinyi wanawake. Kwa hiyo kwa maneno ya Mtume, wanawake wa kibinadamu na wanawake wa kijini, hao ndo dhulubin wanaitwa, dhawilubi au dhawil albabi, ni viumbe waliopewa akili, wakaletwa duniani, wakatwikwa majukumu, wamwabudu Mwenyezi Mungu, wanachunguzwa wakipatia au wakikosea, ndo hao. Kwa hiyo kwa wanadamu na majini, wanawake wao, wanawake wa kijini na wa kibinadamu, wanakuwa wana upungufu wa akili ukiwalinganisha na wanawake na wanaume wa kibinadamu na wanaume wa kijini. Kwa hiyo kwa sababu hizi tatu zinapelekea kuwafanya wanawake wakosee sana, na wanapoondoka duniani na makosa, wakienda kwa Mwenyezi Mungu wamekosea, kule hukumu ikitoka, kama ni dhambi mahala pake motoni, na kama ni thawabu mahala pake peponi. Kwa hiyo Mtume alitaka wafanye mazuri ya kuwapeleka peponi, na pamoja na udhaifu walionao wanaweza wakaumudu udhaifu wao kwa kufanya sadaka sana na kukithirisha istighfari kama ni dawa ya kupunguza makali ya kukosea kwao. Lakini mpaka hapo, kwa sababu yule mwanamke ana akili, kasifiwa ana akili, na hapo akapata suala jingine la nyongeza alipoambiwa, sijaona wenye upungufu wa akili na dini katika viumbe wenye akili kuliko nyie wanawake. Nyie wanawake mna upungufu wa akili na upungufu wa dini. Yule mwanamke kwa sababu ana akili nzuri, na hapo akapata suala, akauliza, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, wama nuksalu aqlin wa dini, huu upungufu wa akili na upungufu wa dini ni upi? Upungufu wa akili sio ule wenda wazimu, uchizi, ukrezi, sio hivyo. Kama panafanywa balancing, kutafuta usawa wa viwango vya akili, wanaume wana akili zaidi, kiwango chao cha akili jinsi walivyoumbwa, walivyoandaliwa kuliko wanawake. Si kwamba wanawake hawana akili, lakini wanaume walivyoandaliwa akili zao nzuri zaidi kuliko za wanawake, japokuwa wakiwezeshwa wanaweza, watu wa sasa wanavyosema, lakini Mwenyezi Mungu kawatukuza zaidi wanaume kuliko wanawake, akawatwika wanaume jukumu la usimamizi na hakuwapa wanawake jukumu la usimamizi wa mambo. Arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio wasimamiaji wa mambo ya wanawake, watawaongoza wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin, kwa sababu ya kile alichokitukuza Mwenyezi Mungu kwao, kuwatukuzia wanaume kuliko wanawake. Wa bima anfaqu min amwalihim, na jengine ni lile ambalo wameambiwa wanaume wawamiliki wanawake kwenye maisha ya ndoa kwa kutoa mali zao, wawape mahari. Kwa hiyo yeye atakuwa ana jukumu la usimamizi na mwanamke hakupewa jukumu la usimamizi. Kwa hiyo Mtume kusema wana upungufu wa akili na upungufu wa dini, yule mama akataka kuelewa upungufu wetu wa akili uko wapi na upungufu wetu wa dini ni upi. Ina maana sisi hatuna akili? La, munazo akili tena nzuri sana. Wataalamu wa mambo Ya saikolojia wanasema power ya kufikiri na kutoa maamuzi ya mwanamke ni kubwa zaidi mara nyingi kuliko ya mwanamme. Lakini ubora, power ya mwanamke ni kubwa, lakini ubora wa matumizi ya ile akili, mwanamme ana ubora zaidi, kwa sababu mwanamke anaweza ukamwambia jambo, ukamtaka shauri, akakupa fikra zilizokuwa za maana sana ndani ya muda mfupi sana. Lakini fikra zake za chapu chapu hazikuangalia mambo kwa skopu ya hali ya juu baada ya labda miaka miwili, mitatu, minne, mitano, au baada ya kuondoka duniani itakuwaje. Kama mnajadili masala ya kipato na fedha, basi hata kama zipo pesa za kuiba atakwambia, ah, kwani zina tatizo gani? Wangapi wanaiba? Hizi tukipata tutafanyia hili na hili, tutatatua tatizo moja mbili tatu. Haraka haraka anafikiri, anakupangia. Lakini na wewe mwanamme sasa ndo ukae kila step katika ushauri wake upitie upya. Hapo unaangalia faida zake, hasara zake, matokeo baada ya muda wa sasa, muda wa katikati, muda ujao. Wewe una uwezo wa kupanga mtiririko mrefu zaidi mwanamme. Mwanamke yeye hafikiri sana, anafikiri na anakuwa mwerevu sana kufikiria na kutoa maamuzi, lakini kupanga kwake na kufikiri kwake kunakuwa hakuchukui kipindi cha muda mrefu. Kwa hiyo Mtume alipoambiwa, alipoulizwa upungufu wa akili kwetu na upungufu wa dini kwetu ni upi, akajibu akasema, kumjibu yule mwanamke na wengineo waliokuwepo, tamkuthna layalia la tusallina wadhalika min nuksani dini, nyinyi wanawake munakaa siku nyingi hamswali, huu ndo upungufu wa dini. Si kwamba dini yenu haba, lakini nyinyi muna siku nyingi hamswali, huu ndo upungufu wa dini. Watuftirna fi ramadhana, na mnafungua mnakula mchana miezi ya Ramadhani. Siku nyingine unakuwa na dharura zako, unakuwa wewe ni mwenye kula mchana. Akasema wadhalika min nuksani dini, hii ni alama ya upungufu wa dini. Na jengine akasema shahadatu rajulin, ushahidi wa mwanamume mmoja kwenye masala ya mahakama, kwenye mambo ya sheria, taadilu shahadata mraataini, umelinganishwa na ushahidi wa wanawake wawili. Katika masala ya kesi wanapotakiwa mashahidi, Qur'ani imesema wapatikane mashahidi wawili wanaume waadilifu. Wakikosekana wanaume wawili waadilifu, basi wapatikane angalau mwanamume mmoja na wanawake wawili. Hikma ya kuwekwa wanawake wawili, antadhilla ihdahuma fatudhakira ihdahuma al-ukhra, mmoja katika kutoa ushahidi akipotea akasema sivyo, basi yule mwenzake atamkosoa mwingine. Hapo umekosea da Fatma, haikuwa hivyo, hapo panatakiwa pawe hivi hivi. Maana lazima washirikiane katika kuchangia kule kutoa kwao ushahidi, kwa sababu wana udhaifu pengine wa kukosa kujielezea au wa kukosa kuhifadhi vizuri matukio. Lakini kwenye ushahidi panatakiwa kitu kilichokuwa safi, kisichokuwa kimeingiziwa mambo ya shubha. Kwa hiyo atakapokosea mmoja katika wanawake, mwingine atanyosha amuelekeze mwenziwe. Kwa hiyo wapatikane mahala pa wanaume wawili, mwanamume mmoja amekosekana, basi apatikane mwanamume mmoja na wanawake wawili waadilifu. Kwa hiyo ushahidi wa mwanamume mmoja kulinganishwa na ushahidi wa wanawake wawili, Mtume akawaambia, akamjibu yule mama, wadhalika min nuksani aqlin, hili limewekwa kwa sababu ya huo upungufu wa akili. Aliposema upungufu wa dini ni kwamba mnakuwa mnakula mchana mwezi wa Ramadhani na mnakaa siku nyingine hamswali. Hii labda tutakuja kuizungumza kesho inshallah katika muhadhara wa kesho. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba kama watahukumiwa watu siku ya Kiyama, mwanamme na mwanamke waliokuwa na umri sawa, walibaleghe siku moja na walikufa siku moja, Ina maana idadi ya swala zao za faradhi inayotakiwa itakuwa inalingana kwa sababu ya umri wao, na idadi ya funga zao za faradhi itakapotakikana inatakiwa iwe moja kwa sababu ya umri wao. Idadi ya hija zao na labda zaka kama walikuwa wanatoa zinatakiwa zilingane kwa sababu ya umri wao. Sasa zikiwa zinatafutiwa ibada zao za faradhi, za mwanamme zitakuwa ni nyingi kuliko za mwanamke, kwa sababu mtakuwa mna zile ruksa zake za kihalali alizopewa pale zitakuwa zimepungua, zimekosekana. Dini kwa maana ya malipo na dini kwa maana ya amali alizozifanya alipokuwa hai zinazostahiki kulipwa, mwanamme atakuwa ana nyingi kuliko mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ana upungufu hapo. Na huku kwenye uadilifu katika kutoa ushahidi ni kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kaweka utaratibu huo, panapotakiwa ushahidi wawepo wanaume wawili. Kama hawakupatikana wanaume wawili waadilifu, basi angalau mwanamme mmoja, wanawake wawe wawili kureplace nafasi ya huyu mwanamme mmoja. Kwa hiyo ikawa yule mama na wenzake wamefahamu, na kwa sababu aliyewasemesha ni Mtume, wanamwamini, wakabidi wakubali na watekeleze agizo walilopewa, watoe sana sadaka na wakithirishe istighfari ili kufidia mle ambamo huwa tunatokezea kama binadamu wanaume na wanawake kukosea mara kwa mara. Kule kukosea kwetu kwa mara kwa mara ndo Mtume ametuwekea njia za kuweza kufanya fidia, kufidia mle tunamofanya makosa ili makosa yetu yapungue. Siku ya kwenda kuhukumiwa tuwe na makosa kidogo na yenyewe yawe kidogo yana takhfifu katika adhabu. Niliposema kwamba tuna majukumu sawa katika utendaji kama watumishi wa Mwenyezi Mungu, reference nzuri tuchukue aya ya 33, aya ya 35 kwenye sura ya 33, Suratul Ahzabi aya nambari 35. Aya hiyo inasema hivi: baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was-sadiqina was-sadiqati was-sabirina was-sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati wasaimina wasaimati walhafidhina lifurujihim walhafidhati wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Hiyo ni aya nambari 35 kwenye sura ya 33. Ninachotaka hapo kuzingatia ni kitu kimoja, ni muhimu sana kukifahamu. Yanapozungumzwa masala yanayohusu jamii kubwa ya watu, dhamiri inayotumika kuwasilisha ni ya kiume. Mwenyezi Mungu akisema ya ayyuhalladhina amanu au ya ayyuhal mu'minuna, enyi waumini. Mu'minun ni jamu ya kiume, jamu almudhakkar, lakini inawakilisha waumini wote wanaume na wanawake, kwa sababu wameitwa kwa pamoja, inatajwa kwa dhamiri ya kiume. Mote alimotaja hivyo Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, hana maana kuwa anasema na wanaume peke yao, anasema na waumini wote wanaume na wanawake. Lakini aya hii peke yake ya 35 sura ya 33 imekuja kutaja mlolongo wa sifa kama 9 za watu waumini. Sifa hizi zikawekwa kwenye jenda zote mbili, wanaume na wanawake, wanaume na wanawake. Hakutosheka Mwenyezi Mungu na kutaja kile kiwakilishi kinachowamaanisha wote. Na pia imekuja hivyo kwa hikma maalum. Kama kuna watetezi wa haki za wanawake, watetezi wa haki za wanawake walikuwepo hata wakati wa uhai wa Mtume. Imepokelewa kwamba Mama Ummu Salama radhiallahu anha, mmoja katika wake wa Mtume ambao walibahatika kupata elimu ya msingi huko zamani, alikuwa ni mama kidogo mwenye elimu na kidogo kapokea hadithi nyingi kwa Mtume mama huyu, na kawaelimisha watu wengi katika masahaba kwa yale aliyoyajua yeye kutoka kwa Mtume. Ummu Salama siku moja alimwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, La asma'u llaha yadhkuru nisaa fil hijrati bishay'in, mimi mbona sijapatapo kumsikia Mwenyezi Mungu akawataja wanawake katika masala ya hijra kwa lolote? Mbona kila penye sifa ya amali njema, amali bora, mambo matukufu, mbona wanatajwa wanaume peke yao? Suala hilo, kila Mungu akisifia amali njema na watendaji wa amali njema anataja wanaume. Ina maana sisi wanawake hapa duniani hatuna maana yoyote, tupo tu. Kama Mungu hatupendi, katutelekeza, hatuna maana. Mtume kabla hajajibu, kwa sababu hilo ni suala zito, Mwenyezi Mungu akateremsha aya nambari 195 ya sura ya 3. Fastajaba lahum rabbuhum, Mola wao akawajibu. Na hapo lahum imekuja kwa dhamiri ya kiume vile vile, ingawaje chanzo cha kushuka aya ni mwanamke anayewakilisha wanawake wenzake. Fastajaba lahum rabbuhum, Mola wao kawajibu, anni, mimi kama Mola wenu niliyekuumbeni, la udhiu amala amilin minkum, sipotezi mimi ujira wa mtendaji amali kati yenu, min dhakarin au untha, awe mwanamme au mwanamke. Sina upendeleo, sitadhulumu, nina thamini na ninajali kila kinachotendwa kwa ajili yangu, awe mtendaji mwanamume au mtendaji mwanamke. La udhiu amala amilin minkum, sipotezi mimi amali ya anayetenda vizuri amali yake kati yenu nyinyi watendaji, min dhakarin au untha, awe ni mwanamme aliyetenda au mwanamke. Ikaendelea aya hiyo, iko nje ya mada yetu. Ninachotaka kusema ni kwamba wanaume na wanawake wakiwa duniani, wakiwa waumini, ni watumwa ambao yanasubiriwa matokeo ya utumishi wao na watastahiki kulipwa kwa mujibu wa ufanisi wa kazi zao walivyozitenda. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu kwa makusudi akataja hizo jenda, jinsia mbili, katika amali zote ambazo zina frame dini nzima ya Waislamu. Dini nzima imeorodheshwa hapo, tabia hizo, sifa hizo anapokuwa anazo mtu mmoja mmoja, na mtu mmoja mmoja huyu wakajenga jamii kubwa ya watu wengi walioamini, wanategemewa kuwa wana sifa hizo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaanza na ile ndogo yao, hatua ya awali ya Uislamu. Kwanza mtu husilimu akaingia kwenye Uislamu. Akishasilimu anatakiwa akuze imani yake awe mu'min. Akishakuwa mu'min apande mpaka afikie daraja ya ihsani. Akishakuwa katika muhsinin ndo ataweza kuyafanya na hayo mengine. Kama si mtu mwema aliyefikia kiwango kizuri cha imani yake, hayo mengine yatamshinda, hatoyatenda. Kwa hiyo watakaofikia kiwango kizuri cha imani yao na imani yao ikawa inatekelezwa kwa vitendo, wakiwa wanaume au wanawake, wao wanapimwa kwa vipimo sawa sawa. Innal muslimina wal muslimati, hakika ya watu waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu wanaume na waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu wanawake. Hapo hakuna ubaguzi kwenye hilo. Muislamu wewe mwanamume na wewe Muislamu mwanamke, wana uzito sawa. Walmu'minina walmu'minati, na walioamini kumwamini Mwenyezi Mungu wanaume na wanawake pia wana uzito sawa kwenye hilo suala la imani. Walqanitina walqanitati, na wanyenyekevu wenye taa ya kudumu. Kunuti, qanitina masdari yake ni neno alqunut. Kunuti maana yake ni utiifu wenye kuendelea, utiifu wa kudumu. Kila unaloagizwa unajua hili ni agizo, nimeagizwa mimi, na unategemewa madamu unajua umeagizwa uonekane unatekeleza. Kwa hiyo wale ambao wanayajua majukumu yao na wakawa watekelezaji ndo wanaitwa qanitin. Sio wale wanaoambiwa usilewe akasema itakuwaje, kwani kuna tatizo gani, mimi nitalewa. Wale hawana unyenyekevu, sio watiifu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanaokuwa wanajua majukumu yao, maagizo aliyopewa, na wakawa wako tayari kuyatekeleza, hili lina uzito sawa kwa wanaume na kwa wanawake. Wasadiqina wasadiqati, na wale ambao wanatimiza majukumu yao kwa ukweli wakayatekeleza kwa vitendo, kama tulivyosoma kwenye Suratul Laili jana, Fa amma man ata wataka wasaddaqa bilhusna. Kwa hiyo sadiqina ndo hao ambao wana implement yale maagizo waliopewa, wanatekeleza. Hili linawafanya wawe sawa wanaume na wanawake. Wasabirina wasabirati, na wenye subira wanaume na wenye subira wanawake. Maisha ya mtu duniani yote ni ya mitihani mitupu, na mitihani ili ufaulu unapaswa uwe mstahamilivu, mwenye subira. Kwa hiyo mtu mwenye kuwa na kiwango kizuri cha subira, akiwa mwanamme au akiwa mwanamke, kwa hili wanapimwa kwenye uzito sawa. Ukiambiwa ushakerwa ndio, lakini usikasirike, basi wanatazamwa wasiokasirika, wanaume na wanawake. Kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulallahi ausini, ewe Mtume wa Allah, naomba uniusie. Lakini Mtume alikuwa ana kipaji cha kuwajua watu tabia zao akiwaangalia nyusoni tu. Akamuona huyu mtu alikuwa ni mtu mwenye tempa, hasira zake ziko karibu, ananuna mara kwa mara. Kwa hiyo wasia unaomfaa kwa mtu huyu, Mtume akamwambia la taghdab. Muulizaji akarudia tena, ni usie usia mwingine. Mtume akamrudishia pale pale, la taghdab. Faradda miraran, akalirudia lile suala lake muulizaji mara nyingi, na Mtume akamjibu jawabu ile ile, usikasirike, usiwe na hasira, usiwe na hasira. Kwa hiyo ni muumini mwenye thamani sana kwa Mwenyezi Mungu, anakabiliana na mambo mengi ya kuudhi, ya kukera, wakati mwingine anakaribia yampandishe presha, lakini ujasiri wa mtu mwenye imani si kuwa na nguvu ya kupigana au wepesi wa kutukana kwenye ulimi, ukaweni kutukanana na watu tu na mipasho. Ujasiri wa mtu mwenye imani, Mtume amesema ni kumiliki mtu hasira zake wakati akikasirika. Laisa shadidu bisuratin, hahisabiwi ni mtu jasiri kwa kuwa na mikeke ya kupigana au muweza wa kupiga miereka, huo sio ujasiri. Lakini mtu jasiri, man yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule anayeimudu nafsi yake wakati akiwa na hasira. Ndiyo ushakasirika, umekerwa, lakini udhibiti nafsi yako, maamuzi utakayoyatoa baada ya kukasirika yawe maamuzi ya kiungwana, ayapende Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wenye uwezo wa kuwa na subira, wanaume na wanawake, hawa wana kiwango sawa. Wanaume wanatakiwa wawe na subira na wanawake pia wanatakiwa wawe na subira yanapowatokea yale matokeo ambayo kwao yanakuwa si yenye kuridhisha au si yenye kupendeza. Wasubiri, wawe na ustahimilivu. Watakaokuwa na uwezo huo, wanaume na wanawake wanapimwa kwa vipimo sawa sawa. Hakuna subira ya mwanamme na subira ya mwanamke, wote wanapimwa kwa kipimo sawa sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Alafu ikaja walkhashiina walkhashiati, wanyenyekevu. Khushui ni unyenyekevu katika kutenda ibada, kama tunavyoambiwa tukisimama kuswali tusimame kwa unyenyekevu, kwa sababu tuko mbele ya Mola wetu mtukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha qama ahadukum ala musallahu, mmoja wenu anaposimama juu ya msala wake anasali, fa innama yunaji rabbahu min warai hijabin, aelewe pale huwa ananong'ona na Mola wake nyuma ya pazia. Kunong'ona ni kusema maneno ya siri, siri baina ya mwenye kusema na anayetaka kumsikilizisha hiyo siri. Kwa hiyo wewe ukiamua mimi ninaswali, pale akili yako ilete picha ya kwamba nimesimama mbele ya Mola wangu aliyeniumba. Ijapokuwa kwa dhahiri Mungu wewe humuoni, lakini yeye anakuona. Jalia wewe uko mbele ya Mungu. Kwa hiyo ile akili yako, moyo wako, masikio yako, macho yako, Mtume anasema uwe unaangalia pale unaposujudia, ili uwe unafanya jambo la sala present minded, akili yako yote iwe pale hadhir. Usijitikise tikise ovyo, kujikohoza kohoza bila sababu za msingi, kufanya mambo ambayo hayastahiki kufanya. Pale umesimama uonyeshe unyenyekevu wako kamili. Kwa hiyo si kwenye swala tu, lakini kila unapofanya jambo lolote katika amali njema ambazo atarizika nazo Mwenyezi Mungu, unatakiwa uonyeshe unyenyekevu, ufanye seriously, nalifanya hili kwa ajili ya kumridhisha Mola wangu, na uwe una hakika yeye anakuona japo wewe humuoni. Kwa hiyo wanaofikia kiwango cha kuwa na khushui, wanyenyekevu mbele ya Mola wao, hili nalo pia lina uzito sawa kwa wanaume na wanawake. Haitakiwi kuwa kuna wanaume wenye unyenyekevu wanamheshimu Mwenyezi Mungu, lakini wanawake wakawa kwa Mungu hawana heshima.
Wanajadili jambo na mumewe nyumbani, mume anatoa maamuzi kwa kumwogopa Mungu. Wakati mwingine, hili sio zuri, nitapata dhambi. Lakini mke yeye haogopi Mungu, haangalii kwa Mungu, anasema analotaka na anafanya analotaka, hata kama limekiuka utaratibu. Anakuwa kidogo unyenyekevu wake muhaba au haupo kabisa. Kwa hiyo wanaofikia kiwango cha kwamba wanamfahamu Mwenyezi Mungu na wakaonyesha unyenyekevu wao wakiwa ni wanaume au wanawake, na kwa hili pia wanapimwa sawa. Wasaimina wasaimati, na wenye kufunga saumu wanaume na wanawake. Kabla saimin kuna walmutasaddiqin, walmutasaddiqina walmutasaddiqati, na wenye kutoa sadaka wanaume na wenye kutoa sadaka wanawake. Hapa kidogo nataka nisite nifafanue jambo moja. Kutoa sadaka, sadaka ni kitu chochote kile ambacho mtu anaweza akakitoa kwa nia ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, lakini anachokitoa yeye kinakwenda kumnufaisha mwingine, hata kama si jamaa yake, si mwanawe. Kama baba nyumbani kahangaika kutafuta chakula, anajua anategemewa nyumbani, wanaomtegemea wanahitaji kutoka kwake chakula, kinywaji, mavazi, huduma za afya na mambo mengine. Kwa taratibu za kidini na masala ya majukumu aliyopewa, yale yanakuwa ni majukumu yake. Lakini mbali na hawa ambao wanamtegemea, anaweza akatokezea mwingine, si jamaa yake, si ndugu yake, lakini ana shida ya msingi inahitaji kupata msaada. Mwenyewe huyo mwenye shida haiwezi kuitatua shida yake. Wewe utakapoitatua shida ya yule, unatakiwa uitatue kwa nia ya kwamba ninatoa sadaka. Na Mtume kwa hilo amesema, man kana lahu malun, mtu mwenye kuwa na mali, falyatasaddaqu bimalihi, ile mali yake anaweza akaitumia kwa njia ya kutoa sadaka. Anatoa mali yake kumpa mtu mwingine ili huyo mtu mwingine anufaike nayo kuondolea matatizo yake. Wewe unacho unatoa kumpa mtu mwingine kwa kutatua tatizo lake, na ufanye hivyo kwa ajili ya Mungu, si kwa vinginevyo. Kwa hiyo ukishakitoa si chako, uliyemkabidhi ni Mwenyezi Mungu, yeye ndo anayedhamana ya kuchukua ulichokifanya akakihifadhi na akadhamini malipo. La, hana mali mtu, waman kanat lahu quwwatun, mtu mwenye nguvu tu, falyatasaddaqu biquwwatihi, hata nguvu zake anaweza akazitoa sadaka. Kamkuta mtu mnyonge, mgonjwa, kutembea hawezi, basi hata kama ana uwezo wa kumbeba, kama kumbeba mwenyewe au kumbeba kwenye chombo chake, tendo lile pia linakuwa ni sadaka. Inategemea aliyelitenda kakusudia nini, kanuia vipi. Kwa hiyo nguvu zake katumia zikamfaa mtu mwingine, pia inakuwa ni sadaka. Waman kana lahu ilmun, na mwenye elimu tu, inahitajika elimu na watu wote duniani. Kwa hiyo yule mwenye nayo akaitoa ili wanufaike nayo watu wengine, na yeye inategemea nia yake. Kama katoa kwa nia ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, na elimu nayo pia yenyewe inatolewa sadaka. Kwa hiyo wenye kutoa sadaka si lazima ya pesa au mali zisizohamishika au zinazohamishika. Chochote unachokitoa wewe ukampa mtu mwingine akanufaika nacho, wewe ulipokitoa ulitoa kwa kutaka radhi ya Mungu, basi inakuwa ni sadaka. Kwa hiyo wenye kufanya amali hizi wanaume na wanawake, uzito wa kazi yao uko sawa, hautofautiani kwa sababu ya jinsia, kwamba hili kafanya mwanamme alipwe zaidi na hili kafanya mwanamke yeye apate malipo haba. Swala hilo hakuna. Wasaimina wasaimati, na wenye kufunga swaumu wanaume na wanawake, pia nayo ni amali muhimu sana katika amali za kujikurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu. Wanaofanya kazi hizi wakiwa wanaume au wanawake, hili linawafanya wawe na uzito sawa, kufunga saumu. Qur'ani hiyo inazungumza Suratul Ahzabi aya 35, walhafidhina furujahum walhafidhati, na wale wenye kuzihifadhi tupu zao, hawafanyi matumizi mabaya ya tupu zao. Wanaume na wanawake wana jukumu sawa kwenye hilo. Sio usema kaja kunitongoza mwenyewe, kanitaka mwenyewe. Yeye akikutaka anakosea, akikutaka kinyume na utaratibu.
Na wewe ukimkubalia umekosea, yeye akiwa akakosea wewe usikosee, kataa. Hilo jambo limewekewa utaratibu. Allah amesema illa ala azwajihim, watu wazuri watakaofaulu, alladhina hum lifurujihim hafidhun, ni wale watu ambao wamekuja duniani mpaka wameondoka, wamedhibiti matumizi ya tupu zao, wamepewa hivyo viungo kwa lengo maalum, kwa kazi maalum, na wakatumia kama walivyopangiwa. Hao ndo watu watakaofaulu. Walladhina hum, ni wale watu ambao wao lifurujihim hafidhun, tupu zao wamezihifadhi, wamedhibiti matumizi yake. Ila ala azwajihim, isipokuwa wametumia kwa wenza wao. Neno zauji lina apply kwa mwanamme na mwanamke waliofanya mahusiano halali ya ndoa. Kwa hiyo kama ni mwanamme atumie utupu wake kwa mkewe, na kama ni mwanamke atumie kwa mumewe, na si vinginevyo. Faulaika ghairu malumin, hao hawalaumiwi. Hilo swala wamehalalishiwa, ni haki yao kufanya hivyo. Faman ibtagha waraa dhalika, atakayetumia matumizi ya utupu nje ya hapo vinginevyo, faulaika humul adun, hawa kwa makusudi wametafuta uadui na Mwenyezi Mungu. Kaumba, kakadiria, lakini kaweka na mipaka ya matumizi. Atakayekiuka mipaka kakosea. Waman yataada hududallah faqad dhalama nafsahu, mwenye kukiuka mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu kadhulumu nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo leo shabikia, pendelea jambo unaloliridhi mwenyewe, lakini Mungu kakataa. Iko siku ya kuja kukutana naye, atakuja kukupa matokeo ya kufanya asivyotaka. Kwa hiyo watakaomudu kutumia vitu vyao, viungo vyao hivyo walivyopewa vizuri, hawa wana malipo sawa au wana hadhi sawa. Hii haina tofauti matumizi yake kwa mwanamme na kwa mwanamke. Huyu kaambiwa adhibiti matumizi ya utupu wake mwanamme, na mwanamke pia kapewa jukumu lile lile. Kwa hiyo nani kaanza, mtajua wenyewe, kanitaka mwenyewe, kaja mwenyewe, hiyo hiari yenu, lakini bado mipaka ya Mwenyezi Mungu ipo. Hili suala limewekewa mipaka ya matumizi, lazima muheshimu mipaka. Halafu ikaja sifa nyingine ya mwisho, Allah akasema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, na wale wenye kumtaja au kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa wingi, wakiwa ni wanaume au wanawake. Kumkumbuka Mwenyezi Mungu si sawa sawa na kutaja majina yake, lakini hasa kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni kuwa yumo katika fikira zako kila wakati na unalihusisha kwake kila unalolifanya. Huku ndo kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa maelezo ya Mama Aisha radhiallahu anha, ni mmoja pia kati ya wake za Mtume. Mama Aisha anasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yadhkuru llaha fi kulli ahyanihi, tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa yeye ni mtu mwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwenye hali zake zote. Kila anapokuwa Mtume yeye na Mungu hawako mbali. Sasa wengine wameelewa kumtaja Mwenyezi Mungu au kumdhikiri Mwenyezi Mungu ni kule kutenga wakati na siku maalumu, wakafanya ziara, wakanguruma mpaka asubuhi, wakasema tumemdhikiri Mwenyezi Mungu. Lakini hiyo Mtume haikuwa dhikri aliyoizungumza Mama Aisha. Mtume alikuwa akamdhikiri Mwenyezi Mungu kwenye hali zake zote. Ahyani ni jamu ya neno hin, kila wakati, kila hali, kila mazingira Mtume alikuwa akamkumbuka Mwenyezi Mungu. Vipi alikuwa akamkumbuka kila pahala? Tunakuta tunaposoma Mtume akitaka kula hukaa yeye mahala panapoletwa chakula kabla chakula hakijafika, ili kikiletwa chakula yeye ameshakaa tayari. Pale akikaa Mtume kusubiri chakula, anasema Allahumma barik lana fima razaqtana waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Anakaa kusubiri chakula. Tendo lake yeye la kutaka kula analihusisha na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Mola wetu, tubarikie kwenye hichi unachoturuzuku, utusamehe makosa yetu na uturehemu, kwa sababu wewe ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Kwa hiyo hapo kamdhikiri Mwenyezi Mungu. Kikifika chakula, anapokula anaanza bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu ninaanza kula chakula hiki.
Wewe ukiletewa hayo yote hukumbuki, ni kuchukua kwa mkono wako na ukaingiza kinywani ukapata ladha ya chakula, halafu ukindoka hapo hata alhamdulillah usemi, unakwenda kwenye shughuli zako. Huyo aliyekupa chakula akakupa na uwezo wa kuhisi ladha na ukaondokewa na njaa wala humkumbuki. Mtume alikuwa hafanyi hivyo. Kila kwenye occasion ya jambo lolote lile analotaka kufanya, basi hulihusisha na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Akishamaliza kula analeta shukurani na kesha anasema Allahumma barik lana fima razaqtana wazidna khairan minhu, Mola wetu tubarikie kwenye unavyoturuzuku na utupe kilicho bora kuliko hichi tulichomaliza sasa. Akiondoka hapo anatoka nje ya nyumba yake, kuna maneno anasema ya kutokea nje ya nyumba. Katoka nje anaingia nyumbani mwake, kuna maneno anasema ya kuingilia nyumbani. Katoka nyumbani anakwenda chooni kukidhi haja, yako maneno anasema ya kwenda chooni. Kamaliza haja anatoka nje, kuna maneno anasema, analihusisha mpaka tendo la kwenda haja na Mwenyezi Mungu, ili lisajiliwe kuwa ni ibada. Mungu anamtilia maksi kwenye yote hayo. Sisi hayo yote tunayafanya kienyeji yenyeji tu, hatumkumbuki Mungu. Kwa hiyo yanakuwa yanapotea bure, hayaandikiwi chochote katika kitu cha kulipwa. Akienda sokoni, akikutana na mtu, akisalimiana, akifanya hivi, hayo ndiyo mambo yanayomfanya awe anamkumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati. Kwa hiyo Mtume alikuwa ni bwana wa dhikri, akimdhikiri Mwenyezi Mungu kila pahala. Hiyo ndo kumdhikiri yake. Hizi nyingine tena zinakuwa ni by the way, ndogo ndogo tu. Lakini dhikri kubwa ya Mtume ni kwamba kila analolifanya, analolipanga, analolisema, analihusisha na Mwenyezi Mungu. Na unapofanya jambo lako ukamhusisha Mwenyezi Mungu, analisajili Mwenyezi Mungu kuwa ni ibada. Mja wangu kanifanyia mimi jambo hili. Na siku ya malipo Mwenyezi Mungu anawalipa watu yale mambo ambayo walimfanyia yeye mlipaji. Ulioyafanya mwenyewe kienyeji nje ya utaratibu hayawezi kuwa regarded kuwa ibada, kwa hiyo hayatostahiki wewe ukalipwe. Kwa hiyo utaweza kwenda siku ya kiyama kwa Mwenyezi Mungu ukawaonea watu choyo, wamepewa mizigo yao ya kulipwa thawabu mikubwa mikubwa, mizani yao kwenye mema nzito mno, kwa sababu walitumia vizuri wakati na mambo yao waliyasajili. Nyi watu wanakutengenezeni simu, wanakwambieni mzisajili. Sasa amali zenu kuzisajili kwa Mungu mnaona uvivu gani? Kwa hiyo dini, huo ndo umuhimu wake. Aya hii inatufunza kwamba mambo haya yote yana apply kwenye maisha mazima ya mtu, ambayo ndo dini yake hiyo. Atakayekuwa yuko kwenye utaratibu huu, awe mwanamme au mwanamke, kwa ujumla Mwenyezi Mungu mwisho kaimalizia hiyo aya kwa kusema aada Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Akiwa ni mwanamme au mwanamke kaishi hivi, Mwenyezi Mungu amemuandalia msamaha. Haya yanaonyesha huyu mtu kajitahidi kufanya vizuri, lakini pamoja na jitihada mwanadamu hatoacha kukosea. Kwa hiyo pale utakapokosea wakati jitihada yako imeonekana, Mwenyezi Mungu anasema basi makosa yako atayasamehe na atakuandalia ujira mkubwa kwa yale mazuri yaliyofanyikana kwa jitihada yako mwenyewe. Kwa hiyo kujitahidi kufanya mema kwa ajili ya Mungu, hili ni jukumu la waumini wote, wakiwa wanaume au wanawake. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 13, sura ya 13 kama sikosei, kuanzia aya ya 18 na zinazofuata mbele yake, Allah amesema afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna biahdi llahi wala yanqudhuna almithaq walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'a alhisab walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu ssalata wa atau zakata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'una bilhasanati sayyi'a ulaika lahum uqba dar jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba dar.
Ni aya karibu 4 hizo au 5. Allah anasema hivi, nyinyi mnadhania katika kukaa kwenu kote hapo duniani, yule mtu ambaye anaishi duniani hali ya kuwa anajua haya tuliyoyateremsha kwa Muhammad ni haki kutoka kwa Mola wake, tutamchukulia mtu huyu awe ni sawasawa na mtu aliyepofuka kuwa hayajui hayo, anayeishi kwa kuzifuata na kuziheshimu taratibu zote za dini, akajitahidi kufanya vizuri na akajichunga na kukosea? Nyinyi mnadhania mtu huyu ataishi hivyo mpaka akiondoka duniani, akirudi kwa Mwenyezi Mungu, ahisabiwe yuko sawasawa na ambaye hakuishi hivyo, aliyeishi kwa kuifuata dini akafa vizuri, mashallah, kajitahidi kuabudu na kajitahidi kuepukana na makosa kwa kiasi alivyoweza, kaomba msamaha pale alipokosea. Yani yeye alijitahidi kujihusisha na Mwenyezi Mungu tangu yuko hai duniani. Nyinyi mnamfikiria mtu huyo kaman huwa ama, atakuwa ni sawasawa na yule aliye kipofu, hajui la Mungu wala la mwingine, anafanya atakavyo. Kwa lugha ya Kiswahili chepesi ni kwamba wengi kati yetu tunajinasibisha na mazingira ya kijiografia tuliyozaliwa, kwamba mimi nimetoka Zanzibar. Zanzibar Waislamu, sisi ni Waislamu, sisi ni watu wema. Kwa hiyo nikatosheka na kule kuzaliwa kwangu kwenye nchi ya Kiislamu, ina Waislamu wengi, wacha Mungu wengi. Kwa hiyo hata mie mmoja nikiharibu na kufanya vibaya, wingi wa wenye kufanya mema utanisaidia. Kwa hiyo tukifa aliyeabudu na mie nsiabudu sawa sawa tu, aliyejitahidi kuepukana na makosa na mie niliyefanya makosa sawa sawa tu, sote Mungu atatusamehe kwa sababu Mungu mwenyewe kasema Ghafuru Rahim. Ndo mnavyodhania? Innama yatadhakaru ulul albab. Swala hili wanaweza wakaliweka akilini watu wenye akili nzuri. Anajua kwamba mimi ili nisalimike inategemeana na jitihada yangu mwenyewe, nijitahidi kufanya vizuri na nijitahidi kuepukana na makosa yanayoweza kuepukika. Mwenye akili ndo anayejua kwamba salama ya akhera itategemeana na effort yangu mwenyewe. Mwenyewe nijitahidi nifanye vizuri na mwenyewe nijitahidi nisikosee. Tena pale nitakapokosea kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu, Mwenyezi Mungu ataona jitihada yangu, atanisamehe. Lakini nifanye ninavyotaka kwa sababu ninapenda au nishazoea, halafu watu wanajitahidi kufanya vyema, wanajitahidi kuacha vibaya, halafu baada ya kufufuliwa Mungu atuhesabu ni sawasawa waliofanya vyema na waliokuwa hawakufanya, waliojitahidi na waliozembea, wote wawe sawa? Haiwezekani iwe hivyo. Innama yatadhakaru ulul albab, kwa hakika watakaokuwa wanayafikiria haya, wanayazingatia ni watu wenye akili nzuri. Albab ni jamu, plural ya neno lubun. Lubun ni sehemu maalum katika ubongo ambayo inachanganua mambo yote yanayofikiriwa na akili ya mtu. Wanasema watu wa biolojia, sijui modula oblongata. Kwa hiyo wanaotumia ubongo wao vizuri ndo wanaoweza kumfahamu Mwenyezi Mungu na ndio wanaofanya maamuzi ya makusudi ya kumwogopa, kumheshimu na kumtii. Waliokuwa hawatumii akili zao vizuri wanajifeel free, wao wanajiona wako huru kufanya kila wanachotaka, kila kinachowezekana, bila ya kujidhibiti, kujizuia. Madam kapenda, uwezekano wa kulifanya upo, atafanya. Msifikirie anayejidhibiti na asiyejidhibiti kwa Mungu atakuwa sawa sawa, anayejitahidi na asiyejitahidi kwa Mungu atakuwa sawa sawa. Wenye akili ndo wanaweza kulijua hilo. Sasa wenye akili ndo wepi? Alladhina yufuna biahdi llahi wala yanqudhuna almithaq, ni wale watu ambao wanatimiza ahadi wanazoahidiana na Mwenyezi Mungu. Ahadi kubwa inayobeba ahadi nyingine zote ni kule wewe kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakuna mola nitakayemwabudu mimi ila Allah. Kwa hiyo nitakalolifanya nitalifanya kwa utaratibu wa kumridhisha yeye, nitafanya kwa ajili yake, ndo ibada hiyo. Ahadi umetoa mwenyewe, kuitimiza hilo linasubiriwa kutoka kwako. Na Muhammadur Rasulullah maana yake hapo nitakapolifanya jambo la kumridhisha Allah, ninabidi nilifanye kwa utaratibu aliofundisha Muhammad, ndo mtume wake.
Nitakapolifanya nje ya utaratibu wa mafunzo ya Muhammad limekosa sifa ya kukubalika. Kwa hiyo shahada mbili zina uzito mkubwa kwa mtu, na ni ahadi ya kwanza anayochukua mtu anapoingia kwenye Uislamu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sitoabudu mwingine duniani ila Allah. Kwa hiyo mambo yangu nitayafanya kwa utaratibu anaotaka yeye. Utaujuaje utaratibu anaotaka Allah? Kamtuma mjumbe, ufanye kama alivyofundisha mjumbe wake, utakuwa ushatimiza maana ya shahada mbili. Ndo ahadi mama hiyo, ahadi kubwa. Kwa hiyo watu ambao huahidi kwa Mungu na wakatimiza ahadi zao, hao ndo wanaoitwa ulul albab, alladhina yufuna biahdillahi, watu wanaotimiza ahadi zao walizoahidiana na Mwenyezi Mungu. Wala yanqudhuna almithaq, wala hawana tabia ya kutengua ahadi zao. Leo kaahidi akafanya kidogo, kesho katengua ahadi akakhalifu akafanya vingine. Wanakuwa wana maintain ahadi zao wakatekeleza kwa muda wote utakaokuwa unaendelea mpaka wafe, wanakaa kwenye Uislamu. Walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Watu wema wenye akili ni wale ambao wanayaunganisha yale mambo yote ambayo Allah kaagiza yaunganishwe, kaagiza yatekelezwe, wao wanayatekeleza. Yufuna yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala, wanayatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha yatekelezwe. Wayakhshawna rabbahum, na wanamuogopa Mola wao. Wayakhafuna su'al hisab, na wanaogopa hisabu mbaya siku ya hisabu. Mwenye kuogopa hisabu mbaya huchagua la kusema, huchagua la kufanya, huchagua la wa kushirikiana naye, alimradi anaangalia analolifanya leo na analikadiria hatima yake, matokeo yake itakuwaje. Leo ninafanya, je, siku ya kuja kukutana na Mola wangu, jambo hili kwangu litakuwa na faida au lina hasara? Au ndo watu wenye akili. Walladhina sabaru, na watu wema wenye akili ni wale wenye subira. Sabaru, wanasubiri ibtighaa mardatillahi, kwa ajili ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu. Walladhina sabaru ibtighaa wajhi rabbihim, wanasubiri kwa ajili ya kutaka radhi ya Mola wao. Kama kuna jambo la kutisha baya, maana wengine hupata misukosuko, hakuna kosa walilofanya ila dini tu. Kuna watu wamechomwa moto wakiwa hai duniani, kosa lao ni dini ya kuamini Mungu mmoja, wamekwenda kinyume na dini ya nchi, dini ya kitaifa, kama walivyoripotiwa kwenye Suratul Buruji, kutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum alaiha qu'ud wama naqamu illa an yu'minu billahi ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Kwa hiyo wao watu wa kijiji kile walimuamini Mwenyezi Mungu, mambo yao wakawa wanayafanya kidini. Nchi, serikali ya wakati ule haikuridhika, ikasema hiyo sio sera ya nchi na si utaratibu wa ilani, sera ya chama tawala na vitu kama hivyo wenyewe wanavyovijua. Watu wale wakapewa onyo na mfalme wa wakati huo, wakaambiwa ninakupeni wiki moja mubadilishe maamuzi yenu, la sivyo litakalotokezea msije mkalaumu. Wazee wa kijiji hicho cha Najirani wakakaa shura, wakasema sasa vipi tuache dini kwa kumwogopa mfalme? Wakasema la, haiwezekani. Walipokuja wapelelezi wa serikali kuangalia kama kuna maamuzi mengine, wakawakuta bado watu wana dini yao, hawataki dini ya serikali. Mfalme akaamua yachimbwe mahandaki na watu wale wachomwe moto, lakini kwa sharti. Wamekusanywa pamoja na moto unawaka kwenye mahandaki, askari wanaambiwa mnamchukua mtu, akikubali kuritadi akaiacha dini yake mwacheni, atakayeng'ang'ania tu dini yake mtieni kwenye moto. Na watu wakafanya hivyo. Sasa pale ndo panapohitajika mtu aonyeshe subira yake. Anakufa na ana uhakika anakufa, lakini yeye kufa kafiri hakutaka, kachomwa moto. Hilo ndo kubwa zaidi la kufa. Mengine tu kaja mtu kakutukana, kakusingizia, kakuchongea, umefungwa, umekamatwa, hayo madogo madogo yahitaji usubiri, subira ambayo hutomuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wazuri wenye fadhila, alladhina sabaru ibtighaa wajhi rabbihim, Ni wale wanaoonyesha subira yao wakati wa matukio kwa kutaka radhi ya Mola wao. Wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alania, pamoja na kusubiri na kutekeleza maagizo ya dini, wanatunza swala zao na wanatumia vizuri mali zao, wanazitoa katika njia za kheri kwa ajili ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu. Ulaika lahum uqba dari, hao ndio watakaopata pepo. Uqba dari ni pepo, yani uqba dar ni mji wa baadaye, mji wa mwisho wa kufikia watu. Leo hapa Tabora tunapita, tuna sisi Wazanzibari tunapita, tutaondoka, na walioko Ulaya wataondoka, maana dunia ipo on temporary terms, ipo kwa masharti ya muda tu, ni kitu bandia. Lakini maisha haya ya bandia yatakapoondoka, yatakuja maisha mengine ya uhakika, hayana mwisho. Kwa hiyo hayo maisha ya mwisho hayo watayapata watu waliokuwa na imani iliyotendewa mema. Ndo wakaambiwa watu waliofanya mambo mema, ulaika lahum uqba dar, hawa ndio watakaopata hayo maisha ya baadaye, maisha haswa ya uhakika, maisha ya fahari kabisa, kwa maana ya maisha yako huko akhera, ni maisha ambayo yatakuwepo ya kudumu, hayana mwisho. Jannatu adnin, nyumba hiyo ya mwisho ni pepo ambayo ni mahala pa maisha, watu wataendesha maisha yao huko. Yadkhulunaha, wataingia pepo hiyo watu wema, wale waliotenda wema wenyewe. Kila aliyetenda mema ataingia peponi. Waman salaha, pamoja naye anaingia na kila aliyekuwa mwema. Min abaihim, kuanzia wazee wao. Al-abau ina apply wazee wako kwendea juu, baba, babu, baba mkuu na wengineo, mama, bibi, mama mkuu na kupanda juu. Hao wote wanaitwa kwa jina moja al-abau, wazee wako wa kwenda juu. Wa azwaji zao, na mmoja, wawili, mume na wake wote wema walifanya ibada, kwa ibada zao kila mmoja zikimuingiza peponi, Mwenyezi Mungu anawakutanisha. Watihim, na watoto wao, kama baba ni mwema na vizazi vyake, dhuria ni vizazi kwenda chini. Ingilia peponi wataingia watu hiki kupita mlango huo pamoja na malaika wanaowasindikiza. Malaika watakuwa ya maneno mazuri, salamu alaikum ma sabartum, amani ya iwe juu yenu sababu ya ule ustahimilivu wenu duniani mpaka uweze muondoka Mungu radhi nawe, hahitaji subira sana. Wakati wanaingia peponi watawaponga watu wema kwa kuambia maneno hayo, salamu alaikum bima, amani ya Allah iwe yenu kwa sababu ya ile subira mumestahamili ya kutosha kubaki na ibada zenu wakati watu wengine hawana ibada. Wakati nyinyi mnaabudu watu wanakuni, watu wanakufanyieni, watu wamekufanyieni bali, lakini mpaka Mwenyezi Mungu karidhika nanyi. Hongera. Fanima uqba ni nyumba nzuri iliyoje ya kuishia. Fanima uqba nyumba nzuri ili ambayo mtu atakwenda kukaa huko constantly, kudumu yasiyokuwa na mwisho. Kwa kufanya majumuisho, ndugu zangu Waislamu, sisi ni wanadamu na wanadamu duniani tuko wengi. Tunatokana na nafsi mwanamme mmoja na mwanamme mmoja, ameumba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake hivyo. Lakini tukifiri wengine tunakuwa makafiri, wengine waumini. Na hao waumini tunakuwa na uwezo tofauti wa ufanisi katika kutenda mambo yetu ya kiimani. Kwa hiyo leo tupo hapa tunatenda, tunayoyatenda yanahifadhiwa. Tukishaondoka duniani tuko wengi. Tunatokana na wanadamu na wanadamu duniani tuko wengi. Tunatokana na nafsi mwanamme mmoja na mwanamme mmoja, ameumba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake hivyo. Lakini tukifiri wengine tunakuwa makafiri, wengine waumini. Na hao waumini tunakuwa na uwezo tofauti wa ufanisi katika kutenda mambo yetu ya kiimani. Kwa hiyo leo tupo hapa tunatenda, tunayoyatenda yanahifadhiwa. Tukishaondoka hapa kuna masala ya tathmini, majumuisho, hisabu na malipo. Kwa hiyo kila mtu atakwenda kulipwa kile ambacho kafanya mwenyewe duniani. Kwa hiyo leo upo duniani, hapa ndo mahala pa kutenda, na uhakikishe unalolitenda leo ulitende kwa namna nzuri kabisa, kwa ufanisi wa hali ya juu kabisa. Uhisabu hilo ni lako mwenyewe, na uwe una uhakika utalikuta siku ya malipo. Unachokifanya leo ukakitanguliza, hiyo ndo rasilimali yako. Kwa hiyo usiharibu, ifanye vizuri. Kuna siku utakuja kukuta ufurahike na matokeo ya kile ulichokifanya hapa. Muda tulionao ni muhimu sana.
Ni rasilimali muhimu sana kwetu. Tujitahidi kutumia muda wetu huu wa sasa vizuri, wa hii miaka 15, 20, 30, kwamba muda huu utakapoutumia vizuri ndo utakufanya kesho ukaishi kama mheshimiwa. Lakini muda huu ukiutumia vibaya utakwenda kujuta majuto ambayo hayatakuwa na msaidizi. Nafikiri kwa kiasi nilivyojitahidi nimefahamika, na sasa labda niishie hapa na ninakaribisha maswali inshallah.